Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 kuanzia mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya, Bwana asema hivi, usiagope maneno hayo uliyoyasikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wanatakiwa kuelewa neno moja muhimu sana duniani kwamba Mungu anafanya kazi ndani ya neno lake. Mungu hawezi kufanya neno lolote kwa wanadamu nje ya neno lake. Kama Mungu anataka kumhukumu mwanadamu, basi atamhukumu kulingana na neno lake. Hawezi kufanya neno lolote tofauti na neno ambalo yeye amekwisha kusema, amekwisha kuliahidi. Kila kitu atakachokifanya Mungu atapita kwenye neno lake. Huo ndio ukweli. Hawezi kufanya nje ya neno lake. Chochote utakachoomba, chochote utakachotaka, atakujibu sawasawa na neno lake. Ataangalia neno lake ili apate kulitimiza kwa hicho kitu unakitaka. Lakini pia hata kama umemtukana Mungu, yeye atakuhukumu kulingana na neno lake, sawasawa na neno lake. Ataliangalia neno lake na atahukumu kulingana na neno lake. Kwa hiyo Mungu hafanyi kitu chochote duniani kwa mwanadamu nje na neno lake. Watu wanatakiwa kuelewa hilo. Kwa hiyo duniani tangu Mungu alivyoumba, kila mtu aliyemtukana Mungu, kila mtu aliyemtukana Mungu hajawahi kuishi salama. Swala ni wakati tu. Kila mtu aliyemtukana Mungu alihukumiwa. Kila mtu aliyemtukana Mungu alihukumiwa. Kwa hiyo hata sasa kila mtu atakayemtukana Mungu, atakayemdhihaki Mungu, Mungu ataliangalia neno lake, atamhukumu sawasawa na neno lake, atamwaibisha na dunia itaona. Kwa kuwa yeye amemtukana, atakuwa amemtukana Mungu kwa watu, kwa ulimwengu, na Mungu atataka kumwonyesha kwamba yeye ni Mungu, atamdhalilisha, atamhukumu na watu wote wataona. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wanatakiwa kujua hiyo. Kumtukana Mungu ni jambo la hatari, tena hatari isiyotamkika. Huwezi kumtukana Mungu alafu ukawa salama, alafu ukasema una amani. Kwanza, mtu anayemtukana Mungu hayuko sawa. Unawezaje kumtukana Mungu usiyemuona aliyekuumba, hata leo kwa sura hujamuona? Kwa hiyo jambo la msingi wanadamu wanatakiwa kuelewa jambo moja. Yoyote atakayemtukana Mungu, ujue Mungu atahukumu sawasawa na neno lake. Hajawahi kuacha. Hajawahi kuacha. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Neno la Mungu linasema hivi: zamani za mfalme Hezekia, mfalme wa Yuda, Waisraeli wale walikuwa wameingia katika vita. Mfalme mkuu anayejulikana, mwenye nguvu, mwenye uwezo, hakuna mfalme wa kushindana naye. Huyu alikuwa mfalme wa Ashuru, anaitwa Senakeribu. Senakeribu. Huyu mfalme alikuwa ni mfalme hatari, mwenye nguvu, hakuna wa kusimama mbele zake. Akaenda kuivamia Yerusalemu. Tena akatuma watumishi wake, majemedari wake wakuu, watumishi wenye nguvu wa jeshi lake, akawatuma kwa mfalme wa Yuda Hezekia. Na walipofika hapo wakamtukana Mungu, wakawaambia wana wa Israeli kwamba mnawezaje ninyi mkayasikiliza maneno ya mfalme wenu Hezekia anayowadanganya kwamba Mungu wenu atawaokoa mikononi mwa mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru Senakeribu. Anawezaje? Anawezaje Hezekia kuwadanganya? Hezekia anawadanganya, hamuwezi mkapona, hamuwezi mkaokoka mikononi mwa mfalme mkuu. Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya ni kusalenda kwa mfalme mkuu wa Ashuru, muwe chini yake, mkubali kila kitu anachotaka, vinginevyo mtakufa. Hezekia hawezi kuwaokoa. Hezekia hawezi kuwaokoa, mtangamia. Wala huyo Mungu wenu ambaye Hezekia anasema yuko Mungu, iko nguvu ya Mungu kutoka juu atawaokoa. Hakuna Mungu wa kuweza kumwokoa mtu ndani ya mikono ya mfalme mkuu Senakeribu. Hawa wakuu wa jeshi wanasema yuko Mungu gani aliyewahi kusimama akaokoa watu wake mikononi mwa mfalme mkuu wa Ashuru Senakeribu? Yuko Mungu gani? Anahitaja hawa watu wanahitaja miungu yote inayowazunguka kule, miungu ya falme zote ambayo Senakeribu amewapiga, amepiga hizo falme zote na miungu yao ameikamata, ameitia moto. Anamwambia Muisraeli, Hezekia anawadanganya kwamba yuko Mungu wenu, Mungu wa Israeli atawaokoa. Hakuna Mungu atakayeweza kuwaokoa kwenye mkono wa mfalme mkuu Senakeribu, kwa sababu miungu hiyo ilikuwa mingi. Kila falme tumepiga, kila falme tumeichukua na miungu yao tumeitia moto. Hakuna Mungu aliyesubutu kusimama mbele ya mfalme mkuu au mbele ya mfalme, miungu ya mfalme wa Ashuru. Miungu ya mfalme wa Ashuru ina nguvu, ndio maana miungu yote tumeiteketeza na falme zao zote tumechukua, na sasa tumekuja Yerusalemu. Ni Mungu gani mnayemtegemea ninyi? Ni Mungu gani mwenye nguvu zidi yangu? Kwa hiyo tumetumwa na mfalme mkuu wa Ashuru Senakeribu kwamba salenda, hakuna Mungu hapo kwenu wa kusema atakawaokoa. Wakamtukana Mungu wa Israeli, wakamtukana Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, wakamtukana kwa maneno ya dhihaka, maneno mengi. Wana wa Israeli wakavunjika moyo, wakacheka, hakuna atakayewaokoa. Maneno haya watumishi wa mfalme Hezekia wakaenda wakampelekea mfalme Hezekia kusema, tumetukanwa na Mungu wetu ametukanwa. Kwa kweli Hezekia akiangalia hana jeshi la kupigana na huyu mfalme Senakeribu. Senakeribu ni mtu mkubwa, falme yenye nguvu, ina silaha, ina uchumi, ina nguvu. Akitazama jeshi lake hana uwezo wa kupambana na huyu mtu, lakini huyu mtu anamtukana Mungu wa Israeli. Hezekia mfalme alichokifanya ni kuwatuma watumishi wake waende kwa nabii Isaya kumwambia, Bwana, tunakuomba uende mbele za Bwana umuombe Mungu atuokoe, maana huyu mfalme wa Ashuru Senakeribu ametuma watumishi wake hawa wanamtukana Mungu. Senakeribu anamtukana Mungu. Sasa hatuna uwezo wa kupigana na huyu mfalme. Amepiga falme zote, amepiga miungu yote, lakini ile miungu ni miungu isiyo hai. Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Wale watumishi walipoenda kwa nabii Isaya, nabii Isaya akamwomba Mungu na Mungu akampa majibu, akamwambia, waambie maneno haya. Ndipo nabii Isaya anawaambia watumishi, nendeni mkamwambie Hezekia mtumishi wangu asiyaogope maneno anayoyasikia kwamba Senakeribu na watumishi wake wamenitukana. Asiogope, asiwe na shaka.
Ndiye amenitukana na mimi nimesikia amenitukana, lakini usiogope. Nitakachomfanya ndiyo hiki, nitaweka utisho. Nitakachokifanya nitaweka utisho kwake, atauona uvumi, naye kwa uvumi huo, kwa hicho kitu atakachokiona kimetokea kwake, atakimbia njia aliyoijia, ndiyo njia atakayotokea kukimbia kurudi kwake. Atarudi kwake mwenyewe, wala msiwe na shaka. Nitafanya jambo hilo, jambo litamtisha na kumhofisha. Njia aliyoijia kwenu ndiyo njia atakayoirudia kwake, na huko kwake ndiko nitakakomwangamiza. Nitamwangamiza, atakufa. Hilo ndio jibu la Mungu, kwamba amenitukana mimi, amejiona yeye ni mkuu, amejiinua, amejiona ana nguvu, ana silaha, ana kila kitu, ana watu, ana falme nyingi, na ameitukuza miungu yake ambayo siyo Mungu. Amenitukana mimi niliye Mungu, niliyewaumba wao, nikampa nguvu, lakini anatukana miungu, anaitukuza miungu ambayo siyo Mungu, na ananitukana mimi Mungu wa kweli. Sasa nitaweka uvumi na utisho na hofu kwake, na kwa hofu hiyo hatakaa hapo, atakimbia haraka sana kurudi kwake, na huko nitamwangamiza. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Hili ndilo jibu la Mungu wa Israeli. Ukisoma anasema hivi, Wafalme wa Pili sura 19 mstari wa 5. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiyaogope maneno hayo uliyoyasikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Hili ndilo jibu la Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wetu Yesu Kristo. Hili ndilo jibu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa amenitukana mimi niliyemuumba, mimi ninayempa pumzi, mimi niliyempa nguvu, amenitukana, nitamwangamiza, nitamrudisha nyuma, nitamwangusha katika nchi yake mwenyewe. Wakati huo Hezekia naye yuko anaomba Mungu. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu aliyenitukana mimi, maombi yako yamefika, nitamwangusha. Basi hawa watumishi waliporudi kwa mfalme wao, mfalme wa Ashuru Senakeribu, wamerudi, wamefika huko, wamemkuta. Walipomweleza mambo yote, na yeye akasema, mwambieni Hezekia asijidanganye, wala Waisraeli wasidanganywe na Hezekia kwamba yuko Mungu atakayewaokoa mikononi mwangu. Hayupo. Kwamba atazame miungu yote niliyoiteketeza na falme zote nilizozipiga na miungu yake nikaiteketeza, hakuna Mungu atakayesimama mbele yangu. Hayupo. Akazidi kutukana. Lakini ulipofika usiku, watu wamelala, Mungu akamtuma malaika akapita kwenye kambi ya Senakeribu na jeshi lake lote. Wanaamka asubuhi, wanakuta majemedari wakuu wa vita na jeshi lake wamekufa wote, watu 185,000 wamekufa, aliyewapiga hawajui. Wanaamka wanakuta wote wamekufa. Senakeribu akaogopa, ikamtisha, nani kawaua wakati tumelala salama na wengine wako hai? Jeshi gani lililokuja hapa kutuvamia? Hawalioni. Tafuta jeshi, halipo jeshi lililokuja, lakini majemedari na jeshi lake wote wamekufa. Senakeribu ilimbidi kuchukua jeshi lilobaki na kukimbia nyumbani, akarudi kwenye ufalme wake Ashuru, ambaye sasa ni huko Ninawi, ambaye ni Iraki huko. Akarudi Ashuru.
Alipofika huko akaingia kwenye hilo hekalu la miungu yake kuabudu, anaisifu miungu yake, ingawa amepigwa amerudi, lakini ameenda kwenye miungu yake. Hajataka kabisa kumpa Mungu tukufu. Akaenda kwenye miungu yake. Wakati anaabudu kwenye miungu yake, wakatoka watu wawili wakamwasi, wakamuua. Mungu akawatumia watu wake mwenyewe, watu wa taifa lake, watu wa falme yake, watu wa nyumbani kwake, ndugu, watoto, wakamuua baba yao. Ukawa mwisho wa Senakeribu, na wale vijana wakakimbia. Hii manake nini? Kumtukana Mungu ni hatari. Kumtukana Mungu bora yani sijui ufanye nini. Kumtukana Mungu ni mwiko. Acha hata kama unaumia kiasi gani, hata kama umeumizwa kiasi gani, lakini usisubutu kunyanyua mdomo kumtukana Mungu. Ni hatari, hukumu yake inatisha. Kama sio leo ni kesho, kama sio kesho inakuja, haipiti, haipiti. Na kama umemtukana Mungu lazima uombe msamaha, urudi. Kwa sababu hii ndiyo maana tunasema mtu yoyote akimtukana Mungu ana hatari. Watu wanatakiwa wajue hivi, watu wanatakiwa kujua kwamba sio wanadamu wote ndio wanaomcha Mungu, sio wanadamu wote ndio wanaomwabudu Mungu. Wengine wanamcha Mungu na wengine ni waasi, wamekataa kabisa kumcha Mungu, hawataki kusikia habari za Mungu, na tunawaona wapo. Sio wanadamu wote wanaomwabudu Mungu, ingawa wameumbwa na Mungu, ingawa wamekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, lakini sio wanadamu wote wanaomwabudu Mungu na kumheshimu na kumtukuza. Sio wote. Wengine wako upande wa Ibilisi, wamechagua kikosi cha Ibilisi. Lakini pia sio dini zote ndio zinamcha Mungu, sio dini zote. Dini ziko nyingi, lakini sio dini zote ndio zinamcha Mungu. Zingine zinatumia tu kusema zinamcha Mungu.